Shalom shalom, katika kipindi maalum na kukaribisha Nabii wa Ishara Tanzania. Kipindi maalum ni kuhusu matokeo yatakayotazamiwa kwenye uchaguzi wa Kenya wa urais 2022. Mara ya kwanza nilizungumza hali itakavyokuwa, nadhani kwenye YouTube mliona, lakini nimeona nizungumze tena mara ya pili. Kwa kawaida mimi kabla ya tukio, wengi mnafahamu kwamba huwa nazungumza hata zaidi ya mara tatu. Hata katika msiba wa Tanzania kumpoteza rais sikuzungumza mara moja, nilizungumza mwezi wa kwanza, nikazungumza mwezi wa kwanza katika tarehe 26 tena nikarudia mwezi wa tatu, na ndio msiba ukatokea. Kwa hiyo na leo hii nazungumzia hali halisi ya uchaguzi, madam nimeshapata na tarehe. Nilizungumza mwanzo kwa ujumla, lakini sasa kama nabii nazungumza kulenga siku yenyewe ya tukio la uchaguzi, hali yenu wa Kenya itakavyokuwa na matokeo yatakavyokuwa. Mungu awabariki sana, na naomba Mungu anitie nguvu mpya katika unabii ili kwamba niweze kuambia siri za Mungu zinavyofunuliwa katika masuala haya. Kwanza kabisa nitasoma maandiko hapa yatakayoniongoza kufanya tafsiri ya unabii huu kwa wenzetu wa Kenya. Kwanza kabisa kanuni nitakayotumia hapa kwa ajili ya kuwaambia kitakachotokea na kwenye uchaguzi wenyewe utakavyokuwa matokeo yake ni kupitia Ufunuo sura 13 mstari wa 18. Pameandikwa hapa, ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo. Hapa tunasema sasa na ihesabu hesabu ya kiongozi huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni. Sasa hapa amezungumza, hii ni maandiko sasa tunayaweka katika Ufunuo. Hapa amesema hesabu yake ni 666. Sasa mimi nitawaletea hesabu ya hawa wagombea wawili wa Kenya na ni nani ndio ana nguvu kuliko mwenzie. Anasema mwenye hekima na hesabu mnyama huyo, maana hesabu yake ni ya kibinadamu. Hebu tusome mstari wa 17. Tena kwamba mtu yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa na chapa ile jina la mnyama huyo au hesabu ya jina lake. Jina la mnyama ama hesabu ya jina lake. Nitakachotumia mimi ni hesabu ya hao viongozi wawili, hesabu ya majina yao. Na kuletea hesabu ya majina ya wagombea wa Kenya wawili na nani atakayekuwa. Haya, hesabu ya majina yao ya Raila Odinga ni hii hapa. Hesabu ya Raila wakati wa uchaguzi, yeye ni namba 9, 8, 12, ambayo ndio hesabu kubwa. Yaani hapa inamaanisha hii moja, unaona kiongozi, hii mbili unaiona inamaanisha mizani ama mgawanyo, kugawana, yani kiongozi kugawana, kiongozi ambaye ameshinda kwa njia ya kufanya kugawana tu hayo madaraka, lakini ni kiongozi. Unaona mwisho wake matokeo kwamba ni kiongozi ambaye kwa njia ya kugawanya ama kugawiwa, kugawanya ama kugawiwa, kushare, yani ameshare, maana yake ni kama aliyepewa huo uongozi. Sijui mnanielewa hapa. Hii ni hesabu ya Raila Odinga hiyo.
Ya Raila Odinga. William Ruto hii hapa. William Ruto hesabu yake inasoma hapa chini ni 5, ambayo inasoma siku ya uchaguzi. Ngoja nianze hapa juu. Yeye ni 5 4 8. Hesabu ya mwisho ni 8. Haiendelei huko. Sasa sikia vizuri sana na ushare hii video, share video iwafikie Wakenya wengi ili wenye kumwombea rais huyo mgombea wao wamwombee. Sasa naanza huku juu. Siku ya uchaguzi Raila Odinga yeye atakuwa anafanya uchaguzi kama mtu ambaye anamaliza muda wake ili aondoke. Majira ya mwezi, yani uchaguzi wakati siku ya uchaguzi Raila Odinga atakuwa anasomeka ni kama mtu anayemaliza muda wake ili aondoke. Yani inamaanisha kwamba huyu Raila roho yake atakayokuwa anaitumia hapa ni roho ya anayemaliza muda wake, ndio support yake inasoma kwamba atakuwa ni amna anayemaliza muda wake ili aondoke. Majira ya mwezi anasema kwamba anapoteza uchaguzi, yani anafeli kwenye uchaguzi. Lakini majira makuu ya mwaka yanasema hata feli, atashinda, lakini kwa kugawiwa, kwa kupewa hiyo nafasi, kwa kugawiwa atashinda, ni mshindi, ni kiongozi kwa kugawiwa, na atamalizia kubwa kabisa, atakuwa ndio kiongozi. Tunaelewana hapo? Tunaelewana hapo? Haya, umeelewa hapo? Twende fafanuzi ya pili. Si namba ya siri ya jina hii hapa kwa William Ruto. Tarehe hii yeye atakuwa majira ya 5, ambayo kwa kura, kwa kupigiwa kura yeye atapata nyingi sana. Hii hapa. Tunaelewana vizuri? Kura atapata nyingi sana. Nyingi, nyingi. Lakini kwenye matokeo ya uchambuzi atakuwa na dhoruba. Yani ni muujiza tu. Kwa muujiza tu, ni Mungu tu atokee amsaidie. Yani kama ni waombaji ndio wamuombee tu Mungu amsaidie ili aweze kushinda. Kwa hiyo ushindi wake huyu ni wa kimiujiza tu. Ni wa kimiujiza tu. Huyu hapa inaonekana anashare, anagawiwa ushindi. Yaani Raila Odinga anagawiwa, anafanya kugawiwa. Huyu hapa yani asipo, kama si maombi, kama hata amtegemea Mungu sana, kama yani na mapinduzi yake ni mazito. Yani maana yake, na maana hapa cha kutokea, hii namba 8 mnaiona? Hii inamaanisha mauti ama kuharibikiwa. Sasa ina maana labda hili tukio litokee kwamba huyo Raila apate matatizo hapa. Si hatumuombei kufa, nasema tu kwa sababu namba hii na namba hii kwenye mwezi huo wa 8 Kenya itakuwa inasoma namba 1 kwa namba 5, ambayo inamaanisha wanapata kiongozi mwingine. Wanapata kiongozi mwingine. Yaani Kenya mwezi wa 8 namba 1 kwa mwaka, namba 5, kwamba anapata kiongozi mwingine, lakini kiongozi huyo ni wa chuma na udongo. Yaani ni kama vile kiongozi anayesaidiwa ama anayesaidiana na mwenzake, kama wanaoshirikiana kwenye madaraka. Nisikize vizuri sana. Yaani kama vile wanasaidiana kwenye madaraka, kama vile mseto. Yaani kama vile anashinda Raila alafu anakuwa na mwenzie wa upande wa pili wa upinzani, kwamba wanakuwa wanasaidiana. Inaonekana hiyo kwamba ushindi wa no, huyo hapa ushindi wa kusaidiana, na huyo hapa, huyo hapa wa kupewa. Wa kupewa. Wa kupewa. Sasa hii inamaanisha kwa Ruto, William Ruto, yeye ni kwa siku atakuwa na kura nyingi. Tathmini baada ya kura siku hiyo itasoma namba 4, ambapo siku ya pili itakuwa inasoma yeye ni mshindi huyu Ruto. Yaani ndio maana nikasema kutakuwa na vurugu sana kwenye huo uchaguzi, na vurugu zimeanza tayari. Nasikia helikopta ya Raila imepigwa mawe.
Hiyo nilishasema mwanzo kwamba uchaguzi huo utakuwa utaleta majeruhi, watu watajeruhiwa katika huo uchaguzi. Kwa hiyo muwe makini sana katika huo uchaguzi wenu, mfanye uchaguzi kwa kumtegemea Mungu na Mungu awasaidie kuweza kufanya mambo vizuri. Kwa hiyo hapa ni kumtegemea Mungu tu ndio atashinda huyo nani? Huyo Ruto. Ruto. Yeye anaonekana anapendwa sana. Namba hii 5 ni ya neema hii kwamba anapendwa sana, kwa hiyo atapata kura nyingi, lakini kwenye ushindi William Ruto itakuwa ni dhoruba, kwamba ni kama mtu ambaye naona hii anadaiwa, anawekewa mazingira magumu, yani wanamtoa makosa hapa, wanamtoa makosa, lakini namba hii inamaanisha kwa msaada wa Mungu tu ndio anaweza akashinda. Haya, ukija kwenye tukio la mwaka linasemaje? Inasema kwa mwezi huo pamoja na mwaka yeye anapoteza uchaguzi. Kwa hiyo yani hitimisho, conclusion ni kwamba William Ruto anapoteza uchaguzi. Ni muujiza tu utokee. Yaani yeye anapoteza uchaguzi, ni muujiza tu utokee. Huyo hapa inaonekana kwa siku yeye kwa siku ni kama vile ana wageni, kwa maana nyingine kura zake zingine ni kama kura za kusaidiwa hapa. Bado katika matokeo itaonyesha amefeli. Yaani katika uchaguzi wa kura kwenye matokeo ataonekana amefeli. Narudia tena, huyo Raila huyo kwenye matokeo ataonekana kama kwenye mwezi huo yeye amefeli. Lakini ajabu ni kwamba kwenye matokeo ya mwaka anaonekana kwamba amefaulu kuwa kiongozi, lakini kwa support, kwa kugawiwa, kwa kushare, kwa kupewa, kwa kusaidiwa. Hayo ndio matokeo halisi ya uchaguzi wa Kenya, ikisoma kwamba Raila Odinga atashinda uchaguzi kwa kupewa. Na mnakumbuka kauli yangu haipingani, mwanzo nilitabiri general bila kuonyesha hesabu, na ilionyesha hivyo kwamba Raila kwa kupewa, Odinga na watu atakuwa na watu. Sasa leo imeonyesha hata tarehe unazofanya uchaguzi kura nyingi zitakuwa kwa Ruto, lakini matokeo yataangukia kuwa hali ngumu sana kwa upande wake, japo siku ya pili itaonekana bado anaonekana ni mshindi. Yaani siku ya pili ya uchaguzi bado ataonekana Ruto kama ni mshindi, lakini maajabu ni kwamba mahitimisho ya mwezi yatakuwa yanasoma kwamba amefeli. Na mimi nasema kushinda kwake huyu ni muujiza tu utokee. Mungu amuombe kweli kweli, na kwa sababu anaonekana na yeye nusu ana ushindi. Yaani hapa wanapishana ya. Hesabu ya mwaka yeye ameshindwa, sawa. Hesabu ya siku mshindi, na huyo hesabu ya siku amesaidiwa kung'ara, yani anang'ara kwa kusaidiwa. Huyu anang'ara kwa neema alionayo, kwa nguvu alionayo. Yani wanaenda draw kwenye huyu kwa kusaidiwa, huyu kwa mguso wa watu. Alafu huyu ni 8 na 4. Kwa kawaida 8 na 4 huwa ni namba zinazotaka kufanana sana. Yaani zote zinamaanisha majanga. Huyu anaonekana na majanga, anapoteza. Anapoteza huyu. Huyu anaonekana anapata lakini kimuujiza. Kwa kila mmoja ana janga lake. Kimuujiza. Huyu anapoteza, huyu anapata kimuujiza. Huyu anapata hapa kihalali. Huyu hapa anapata kusaidiwa. Sasa namna hiyo kwenye mwaka huyu anapoteza. Kama aliyepoteza, maana yake nasoma atapoteza. Kwenye tukio hilo la hitimisho kubwa siku hiyo, kama uchaguzi, kama matokeo yatatangazwa siku hiyo, yeye anapoteza huyu. Kama matokeo yatatangazwa siku ya pili, sasa huyu itakuwa inasoma namba 4, huyu namba 9. Maanake huyu itakuwa kimiujiza na kwa kusaidiwa tu ndio mshindi kama matokeo yatatangazwa siku ya pili. Huyu itaonekana ameng'ara, sio kwa kusaidiwa, bali ameshinda mwenyewe kihalali, ila ushindi wake hauna nguvu. Huyu ni kimuujiza kwa msaada tu.
Ameshinda siku ya pili kama itatangazwa. Ikitangazwa siku ya kwanza, basi ujue mshindi ni Raila Odinga. Kwa hiyo hapa matokeo jinsi yanavyochelewa kutangazwa ndivyo yanavyombadilisha mshindi. Lakini mshindi wa jumla wa uchaguzi anasoma Raila kwa sababu ya support anayoipata hapa. Kiongozi kugaia, kiongozi kugawana, kama vile anayegaiwa madaraka na kiongozi na labda na rais aliyepita, sijui hivyo. Huyu hapa ushindi wake mwenyewe na msaada wa Mungu. Unaona kwamba kwa msaada tu wa Mungu, lakini bado kwa sababu huyu anasaidiwa, anasimama na huyu, huyu anaonekana anapoteza, maana amekosa msaada. Hayo ndiyo matokeo ya jumla ya ule uchaguzi. Anasema ananifuatilia kwa makini Bwana Sefu huyu. Mungu akubariki sana Sefu kwa uchaguzi wa Kenya. Kwa hiyo jambo la kutahadharisha Kenya ni kwamba huo mwezi wa 8 aliyo katika hatari sana mwezi huo wa kuweza kupata balaa ni Raila Odinga. Yaani kwa mfano kufa, kama itatokea janga la kufa. Kwa mfano Kenya mwaka huu wao wako majira ya sita, ambayo majira ya sita huwa wakati mwingine habari kubwa inasoma wanaweza akapoteza kiongozi. Yaani kuna kiongozi anaweza akafa. Sasa ikitokea na unaunganisha unabii hapa hapa, ikitokea huyu kiongozi ambaye atakuwa hatarini kwa mwezi wa 8, hapa inasoma wote. Sasa wote kwa maana hivi wote wako katika hatari kwenye masuala ya kimaisha yao. Yaani Raila Odinga yuko majira mabaya ya hatari. Hiyo siku ya uchaguzi yenyewe ni majira ya hatari. Yaani ndio yuko katika siku ambayo inasoma mauti ama kufiwa, atafiwa. Kama si kufa, kufiwa. Sina maana anakufa yeye. Namaanisha kwamba likitokea msishangae. Yaani ni kwamba wajihadhari sana. Huyu Raila Odinga ajihadhari sana na mauti. Ndio anasoma kwamba ni mshindi kwa kusaidiwa, tena kusaidiwa na kiongozi. Lakini mwingine msaada wa Mungu. Lakini na huyu mwingine naye kwa mwezi wa 8 anasoma yuko majira ya 4, yani dhoruba, kuharibikiwa, kuhitaji msaada. Na ukisoma ya mwaka kwamba mwezi huo unasoma kwamba hiyo dhoruba inaweza ikasababishia yeye akafiwa ama yeye mwenyewe akapata dhoruba ya kufa. Kwa hiyo hawa wawili wote wako katika, yani huo uchaguzi kuwekwa mwezi wa 8, huyo aliyeweka huyo mwezi wa 8 uchaguzi wa Kenya ni mkorofi sana. Yani inaonekana kuna kitu kinaendelea. Kuna vitu wamechunguza hao. Kuna vitu wamechunguza. Hawa viongozi wote waombewe maisha yao wote wawili. Sina maana kwamba naona vifo, bali Odinga inasoma mwezi wa 8 Raila atafiwa. Yaani yeye anasema wazi atafiwa ama kama si kufiwa mambo yakigeuka anaweza kauawa yeye. Sasa ninachoomba aombewe uhai wake, lakini swala la msiba unaomhusu Raila Odinga litatokea mwezi wa 8. Narudia, litatokea. Huyu mwingine kuharibikiwa. Huyu Ruto kuharibikiwa, kupoteza fedha, kuharibikiwa na kupoteza fedha, na hiyo nafasi pia kuipata kwake kutakuwa ni kwa muujiza tu. Odinga ndio anaweza kashinda. Sasa ikitokea amepata balaa la kuuawa ndio shida. Yaani hao watu wanaonekana kama wanapambana sana kiasi ambacho linaweza likatokea jambo lote la hatari, kwa sababu kumbuka ni mwaka wa kafara kwa Kenya. Ni mwaka wa kumwaga damu huu kwa Kenya. Narudia tena, ni mwaka wa kumwaga damu. Alafu mwezi wa 8 kiongozi kupatikana, inasoma ni mwezi wa wao kupata kiongozi. Nachoshukuru mwezi huo wa 8 majira yatakuwa yanasoma kuna utulivu, ila matatizo kwa viongozi. Ombeni viongozi wenu. Nimemaliza Nabii wa Ishara Tanzania kwa ajili ya unabii mkubwa kabisa kwa ajili ya Kenya. Mbarikiwe sana wote ambao mnatazama kupitia YouTube kule, mtakaotazama kwa YouTube na nyinyi mnatazama Facebook. Mungu awabariki sana sana sana. Ni Nabii wa Ishara Tanzania kwa ajili ya unabii wa kimataifa ambao nimeutoa sasa. Amen.